Kwa biliani ilikuwa la moto sana.
Ah, sio la moto tu, lingine hadi leo wanamwambia nilipiga picha nimeweka nyumbani.
Lakini si mlitoka pale salama?
Ah, namshukuru Mungu tumetoka salama bwana. Kwani ulinzi ulikuwa wa kutosha sana.
Mimi nilikuwa nataka kujua kuhusu rafiki yako yule ambaye alikuja tumbo wazi.
Yule bwana ana matatizo, yani sio chizi, ana akili timamu. Katendwa na mtu wake. Yani da, sijui hata nisemeje. Mapenzi yanamsumbua sana kijana wangu. Nisha kumshauri bwana, acha na mapenzi, tafuta hela, lakini kila anachomwambia anamwambia bora hadi nakosa cha kusema.
Utakosaje kusema na wakati ni rafiki yako?
Yaani yanasikitisha kwa sababu jinsi alivyotendwa. Yaani ile siku bila kumsema tunakuja kwenye biliani lake. Ah, tungeenda kwenye uji wa mchele. Yule hela hana. Uji wa mchele tungekunywa sana tu.
Ah, basi sawa, ina shida.
Vipi bwana?
Basi mimi ndo nilitaka tukujua hicho.
Utadanganya kwa sura wakati
Basi hicho ndio kilichomsibu.
Ah.
moyoni umeshapenda.
Ah, fanya mpango bwana, na wewe hata uolewe tule biliani.
Na hayajali umaarufu haya mapenzi kwenye dunia sasa yameua wengi.
Usijali, nitakula.
Mapenzi ya leo uongo mwingi, mapenzi
Basi ndio hivyo, mimi bwana kama ndio hivyo basi fresh kama uko serious.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo.
Lakini si utakuja mtaani?
Mie tena nisije?
Eh.
Lazima nije.
Okay, Mungu.
Yaani nitatokea, nimeutaka mwenyewe.
Ah. Ah.
Wewe niambie tu umeshalia saa ngapi?
Ah, mishale kama saa moja moja hivi.
Naheshimu kazi yangu ya umbea ndio inaniweka mjini, na ndio maana najiamini na umbea wangu.
Ndo nije.
Vipi kwani?
Sijui mwenyewe wapita njia hao. Alafu kingine, unajua nisikia una tabia za kunywa kunywa. Kama upo na mimi basi tabia hizo acha.
Hiyo kawaida tu kidogo kidogo kidogo, sio sana.
Ilikuwa hivyo enzi hizo. Ushanipata mimi style yako mimi tena.
Basi kwa ajili yako mimi nitaacha.
Kweli? Kwa hiyo hapo pombe hapo mimi ananichagua mimi. Kweli.
na hayajali umaarufu haya mapenzi kwenye dunia sasa yameua wengi.
Kabisa.
Mwanangu, bora nilipokutana na wewe hapa. Sina ushikaji na wewe ila acha nikuite mwanangu.
Nastaki ushikaji na wewe nakujua wewe mnafiki.
Ehe, sasa nikuchane. Bora ya mimi ambaye nilikuwa na share na mtu ambaye mwenye kifafa. Yaani ana ugonjwa kufa katuka ile kufa kufa kama anacheza mapiano. Ushasoma? Sasa wewe kaka ushaanza kushare na walevi.
Ah, unavyoongea usiniguse.
Ndio nakwambia wewe ushaanza kushare na walevi.
Sasa mlevi anaweza kumiliki vipi kipiskali kama kile mwanangu?
Ndio uende kamuulize.
Mbona unakuwa mnafiki? Eh?
Da.
Ndio maneno ya mkosaji tena hapa hapa. Kwa sababu kashabonyea tena kwako tena anaanza kunipiga fitina baba simuachi.
Au sio?
Simuachi.
Sasa mimi ndo nakuchana vipi? Yule demu yule jamvi la wageni yuko hapo bondeni. Yupo na mshaji sijui mlevi sijui mvuta bangi yani mbwi mbwi.
Uongo. Yule mimi kanifuata mwenyewe. Wewe ndugu yangu umeonekana maajabu. Oh.
Ah.
Game, masuala ya game hamna kazi.
Au sio ndio maana sasa hivi kamfuata nani mnywa pombe, mnywa gongo.
Hawezi kuishi na mnywa pombe. Najua maneno ya mkosaji. Wewe bado una kijivivu kinakuwasha hapa.
Au sio? Sasa bora mimi ninayekwambia kuliko kuna watu watapita, yani wanalijua hilo swala, afu hawakwambii wanakung'onga tu.
Kama bado unamtaka nikupe hata collab siku moja.
Nani? Wewe mpumbavu, yani mimi ni sherehe na walevi pale. Yani yupo hadharani kabisa, yupo na mlevi, yupo ametulia kabisa.
Sasa kama uliweza kushana na mtu alokufa kufa na mlevi.
Kwa nini sio ulikaa na wewe peke yako, mpumbavu wewe? Mimi nilivyogundua upo na wewe, mimi nikaachana naye, nikawa nalia afu nikakuacha.
Taratibu kwanza hivyo vidole.
Nimekutia kidole?
Unaniumiza.
Ah. Kwanza huku uko unaenda?
Na nyumbani.
Huku sio huku. Mbona unaanza kupagaa?
Naenda huku ndio.
Kabila gani?
Muislamu.
Kama muhehe na kushauri usipite njia. Yaani nakwambia kabisa kama Kinjikitile Ngwale sio nani usipite njia.
Kwa nini?
Utajinyonga.
Wewe bwana mnafiki bwana usinitishe.
Baridi mimi mnafi.
Wewe mnafiki nenda bwana.
Wewe unanitabia siku ile, oh, mimi mwenzako una mshepu, una mshepu. Unanitingishia na makalio, oh, na mshepu. Kuwa na mshepu ndio ushae na mlevi.
Ha?
Doho.
Wewe nakujua una wivu. Tumie uniumize wala nini?
Uwivu wa nini mimi?
Wewe una wivu.
Uwivu wa nini?
Toto limekukataa katu katu.
Wa nini?
Hebu nenda kwanza.
Baridi mwanangu, nenda kwa mlevi mwenzio.
Sasa ulimkuta wapi njia moja kwa moja?
Sijui. Haki ya Mungu. Mkaka mwenye mshepu unashia na mlevi.
Uwe Magiva. Hii.
Hongera ndugu yetu. Nimekuja kukupa hongera maana siku hizi una share baba. Mpaka na walevi, sio tu wauza duka, sasa hivi umehamia kwa walevi. Hongera yako ndugu yetu.
Ongela nini? Na inakuhusu nini kama mimi nashana walevi?
Umeshare na Mangi, sasa hivi una share na tena na walevi. Nikasema leo mguu wangu nije nikupe hongera.
Unawashwa. Unawashwa tena.
Na washona nini?
Una hamu.
Kwa kitu gani labda?
Kwa hiyo mimi kwani mtaani hapa jamani mimi ndo wa kwanza kushana mlevi. Mbona mnanifatafata kama hivyo?
Kwani nilichokiongea kibaya mimi nini? Nimekuja kukupa hongera. Kwani hongera ni mbaya jamani?
Ah.
Ubaya wake kitu gani? Kwa mimi nimekuja kukupa hongera tu, maana sio kwa kujitapa kule.
Hali hapa.
Maana mimi sijui demu wangu, sijui na nini. Leo tukaanza kusikia kwa Mangi mpaka kwa walevi sasa hivi. Hongera.
Da, umetumwa kwa hiyo au vipi?
Nimetumwa nani? Nimekuja kukupa hongera tu.
Unaume limisi futa au vipi? Njoo.
Kwa kitu gani? Kwa kitu gani?
Njoo basi.
Kwa kitu gani?
Basi nenda kwa mwelake lile mwangalie.
Unalitaka huko, unalitaka nikuletee.
Hata haya lione. Umepita nyumba ngapi mpaka uje hapa? Umbea tu kuoga. Kama unataka njoo. Da, hapa imeuma hii. Ila ndio hivyo tena anajikaza hivyo hivyo.
Haya jadi umaarufu haya mapenzi kwenye dunia sasa yameua wengi. Mapenzi ya leo uongo mwingi, mapenzi yamekuwa mziki mpaka ya trendi. Hayana jinsia, we mweleze unaumia, wengi wanayapitia.
Ehe, afadhali nimekuona Mwajuma Nchokonyoe. Usokuwa na haya, usojua vibaya. Nina taarifa zako zote zinazokuhusu wewe.
Uwe na taarifa zangu zinazonihusu mimi, wewe alikuhusu.
Da.
Upo eh? Kwanza mimi nawe tuendane. Sikutaki.
Hasa masuala ya kuendana na taarifa zako yamehusiana nini tena jamani? Inabidi kwanza uulize haya watu endane kivipi? Yaani wewe unajua mimi nakala kupe taarifa gani?
Hiyo mie nihusu. Wewe umekaa hapo umejitumua kama babangu mzazi. Ona taarifa zako si nani, sasa zichukue, zikumbatie, piga nazo picha.
Da.
Umenielewa eh? Sikutaki.
Sasa bora itajazi basi sasa tena vipi? Tulia nikupe taarifa zako. Haya unitaki vipi sasa? Au ndio ulikuwa unataka kuniacha tokea zamani kwa natafuta sababu tena.
Unasemaje wewe?
Wewe unajua mimi nina taarifa gani zinazokuhusu wewe?
Nimekwambia hivi hizo hazikuhusu. Kwa hiyo kama unazitaka zichukue, zikumbatie, piga nazo picha. Umeelewa eh?
Sasa Mai mwenzio wewe unataka nikwambie nini unajua? Taarifa za nina taarifa nzuri tu za kukwambia.
Nimekwambia hivi, hizo taarifa zangu zinazonihusu mimi, kwangu mimi wewe hazikuhusu. We baba, sikia, sikutaki.
Lakini Mai, mbona unanitaniaga? Mimi navumilia. Mai! Sasa mimi yule jamani nitamwambiaje sasa yule?
Na hayajali umaarufu haya mapenzi kwenye dunia sasa yameua wengi.
Mai! Mai!
Mapenzi ya leo uongo mwingi, mapenzi yamekuwa mziki mpaka ya trendi. Hayana jinsia, we mweleze unaumia, wengi wanayapitia, wanafanyaga siri wanaumia. Nilikumzilisha kama kweli unampenda,
Wambea tumewao. We mwanamke, umefanya nini nyumbani kwangu?
na utakosa majibu maswali upati, na utajilingisha sana mwenzako kutaki.